Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa King on the Vice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Jumo Online TV. Leo nimekaa na moja ya artist ambaye ukikutana naye huwezi kumuuliza kuhusu kitu kingine, lazima uongelee muziki wake kwa sababu ni mtu ambaye ametengeneza career ya kutokuwa na skendo ya aina yoyote. E bana, huyu hapa ni Kala Jeremiah. Ana ngoma nyingi sana ambazo ni kama inspiration. Kala Jeremiah, karibu.
Asante sana.
Shwari kama kawa.
Kama dawa.
Bro, mimi nataka tuanzie hapa. Kipindi upo kimya kimya sana, umekaa kimya kingi sana.
Eh. Mm.
Sababu ilikuwa nini?
Kwanza nina utaratibu mmoja ambao nimejiwekea tu wa maisha yangu ya muziki kwamba ninatoa wimbo mmoja kwa mwaka mmoja. Yaani ukishapita huo basi tena mpaka mwakani. Nilifanya hivyo 2016 nilitoa Wanandoto, 2017 nikatoa Kijana, 2018 nikatoa Natabiri, 2019 bahati nzuri zaidi kwamba nimeleta ugali, nikaleta na mboga za kutosha. Yaani wewe unachagua tu kwamba nile ugali au lile mboga tu, yaani wewe unaruhusiwa. Yeah.
Kuna dhana moja ambayo inaendelea sana. Watu wanasema kwamba ukiwa na system ya kutoa ngoma moja kwa mwaka, yani unapotea kabisa kwenye mainstream. Tukiangalia mfano mzuri kwa Baraka Da Prince. Baraka Da Prince aliwahi kuwa rockstar na utaratibu wa rockstar ilikuwa ni ngoma moja au mbili kwa mwaka mmoja hivi, kwa tetesi ambazo tulikuwa tunazisikia, lakini baadaye Baraka alishindwa kabisa kuendelea kuwa rockstar kwa sababu ya utaratibu wao ambao walikuwepo wamewekewa ngoma moja kwa mwaka, na akawa amejitoa. Na sababu kubwa aliyokuja kutueleza sisi waandishi wa habari, alisema kwamba ngoma moja kwa mwaka unapotea kabisa kwenye mainstream. Sijui kwako imekaaje.
Ya, inawezekana. Unajua mimi kinachonisaidia mimi aina ya nyimbo zangu mimi ni aina ya nyimbo ambazo ni kubwa, ni zinakuwa na message, zinakuwa yani ukinyamaza unabaki kichwani. Yani so ukinyamaza na wenyewe wananyamaza. Yani mimi naweza kukaa kimya mwaka mzima lakini maisha yangu ya sanaa yasiumbe kabisa. Kwa yani hata kuteleza kidogo. Kama ni kazi nitaendelea kupata kama kawaida kwa sababu wimbo wangu mmoja pengine unaweza kuwa na nyimbo 10, 15 ndani kwa jinsi ambavyo unakuwa unabeba maono na unabeba vitu tofauti tofauti. La nadhani kinachonisaidia mimi ni hiyo kwamba natunga nyimbo ambazo hazifi leo, kwamba ukiusikiliza leo, ukausikiliza kesho, ukausikiliza baada ya miaka mitatu, utaona kama ni wimbo ambao ulistahili utoke leo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi ninataka kutengeneza branding. Na branding ambayo naifanya mimi ni ya Kala Jeremiah, sio ya wimbo. Yaani sitaki Kala Jeremiah awe ni mtu anayetegemea nyimbo. Nataka Kala Jeremiah awe anategemea ile brand yake. Yaani mtu akisikia Kala Jeremiah aseme, hii ndo noma yenyewe, umeelewa? Yaani iko mifano mingi, wako wasanii wengi tu wa mbele ambao wasipotoa wimbo miaka 10 wakija hapa tunakanyagana tu uwanjani. Hicho ninachokizungumzia, nadili zaidi na branding na natengeneza niwe nategemea zaidi brand yangu kuliko nyimbo. Kwa hiyo inaweza ikafika sehemu nikakaaga hata miaka 5 napiga tu show na mambo yanaenda fresh. Ndio ninachokitaka, ndio ninachokitengeneza.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kikubwa kipindi ulipokuwa kimya kwenye game ya hip hop?
Mimi nikiwa kimya huwa nasoma mchezo kwanza, lazima nisome mchezo, hii engo ikoje, nikipiga penalty hapa inaenda au nipige kona au hapa tusipige kabisa kwanza. Tuache kwanza tukaushe, tuwasikilizie kwanza. Nakuwa nasoma sana mchezo na mimi ni mtu ambaye pia nina upeo kidogo wa kuelewa mambo kwamba muda huu ni muda gani na muda huu sio muda wa kuachia nyimbo. Kwa mfano na Amerika tumeishoot mwaka 2017 mwishoni kama sikosei.
Serious?
Kwa hiyo ina kama mwaka moja na nusu ya ile video. Nisamee ina miaka minne, ina miaka minne, ina miezi minne ndani video au mitatu na nusu. Lakini wimbo kama wimbo wa Nisamee ulirekodiwa kabla ya Wanandoto, yani hiyo naongelea 2016. Ulirekodiwa wimbo 2017 nadhani ASLAY ndo akaingiza sauti. Kwa hiyo zinakuwepo. Yaani mimi ni mtu wa timing. Naweza kuwa na nyimbo 10 nikachagua itangulie na hii. Na simaanishi kwamba nilizoziacha ni mbaya. Kwa sababu wakati natoa Natabiri Nisamee ilikuwepo. Wakati natoa Kijana Nisamee ilikuwepo. Wakati natoa Wanandoto Nisamee ilikuwepo. Kwa hiyo mimi ni mtu naangalia wimbo gani, muda gani na kwa sababu gani.
Tuzungumzie Nisamehe kwa sababu kabla sijaona video nilianza kuona picha nyingi sana zinatembea. Nikasema da, Kala Jeremiah brother yangu naye sasa hivi amekuwa mtu wa kiki wa kutengeneza mambo kwanza, kutengeneza jambo afu baadaye ndo anakuja kubutua. Lakini akili zikawa zinakuja comment Instagram, unajua siku zote ukitaka kuelewa mambo zaidi, hebu angalia kwanza wengine wanasema nini. Kwa hiyo nikawa najaribu kupitia baadhi ya comment Instagram, new video, new video, new video.
Sure. Ukaona.
Hatimaye kweli imekuja kuwa new video. Hebu niambie idea ya kumpata ASLAY ilikuwaje, au wazo la ASLAY kukaa kwenye chorus ilikuja vipi?
Kwanza nianze na kabla ya Aslay, nianze kwanza na hiyo picha kutangulia picha kutoka zile. Zilitoka zile picha sio kwa sababu mimi nilizitoa la kwanza, ni washikaji zangu kabisa wa karibu. Unaweza kuona picha iliyovuja ya kwanza imepigwa kwa njia ya simu. Wakati na shoot pale kuna washikaji zangu mbalimbali walikuwa wanachukua matukio, wanapiga picha na nini na vitu kama vingine kama hivyo. Kama nilivyokuhadithia kwamba nyimbo zimekaa muda mrefu ndani. Wao wanakuwa na remind mimi, mwanangu bwana uachie nyimbo, yani sasa sisi tutaamua kuzitoa utazikuta YouTube. Mtu ananiambia hivyo. Ah, tunacheke na inapita. Sasa hapo kakaa kama kakikao kao bila mimi kunishirikisha, wakaachia hiyo nani hiyo picha na kakipande ka video. Kiukweli nilipokuja kuona nilipagawa kwa sababu kiukweli sikuwa na mpango wa kuachia nyimbo sasa hivi. Nikasema sasa hapa nikizubaa nisipoenda na huu mtelezo mzee nitakuja kupost TBT. Yani unakuja unaleta video watu, hii picha tulizionaga sana miezi kama 5 iliyopita. Kwa hiyo hiyo kitu kinachoshtua. Kwa hiyo mimi kama kuteleza nayo. Kwa namna moja ama nyingine imenisaidia kwamba watu walikuwa tension, lakini kwa namna nyingine wako watu ambao imewakwaza, kwa maana wako ndugu alinipigia mimi simu analia kabisa kwamba bana ukapagawa, kwa sababu ilipotoka mtandaoni ilikuwa na vichwa vya habari ambavyo sio vizuri, sio madawa ya kulevya, sio nini. So ina faida na hasara zake, lakini kikubwa pia imenifundisha kwamba okay, nikipigika kiasi hichi level hii, kumbe kuna watu watanikataa kabisa. Yaani hakutakuwa na mtu, kutakuwa na watu ambao wananipambania. Kwa mfano wako watu ambao 90% ya watu kiukweli mtandaoni walikuwa yani pamoja na vile walikuwa wanabisha kwanza, sio yeye, kama tunamjua sisi hawezi kufanya hivyo, au yeye amemwedit. Yani nilikuwa nafurahia sana nikiona hivyo kwamba kuna majemedali yangu yako yatapambana hadi dakika ya mwisho, yani umeelewa?
Sio yeye.
Yeah, so yeah. So tukija kwenye swala la Aslay, mimi sikumtafuta Aslay kumshirikisha kwenye wimbo, ila bahati nzuri mimi nafanya kazi na Zest kama mtu na mdogo wake. Yani Zest ni mdogo wangu. Nilirekodi hiyo 2016 wimbo nikamwachiaga Zest, hata nilikuwa sikumbuki kama nilishai kurekodi wimbo kama huo. Lakini kufika 2017 akaniita 2017 nadhani mwishoni hivi. Akaniita akaniambia bana kuna surprise hapa, akabonyeza. Naanza kulisikia ile kwa sababu kwanza niliingiza kwenye demo tu ambayo haina vinanda, beat tulikuwa kavu wakati mimi naingiza zile vocal. Kusikia kwanza vinanda vimepigwa pale inavyoanza nini inavyochana, nikaanza kwanza kutikisa kichwa. Inafika sehemu ya kitikio sasa ibidi kwanza nitulie. Mtoto kaua. Nikasema mtoto kaua, aliua.
Kweli.
So ni mipango ya Zest. Zest ndo alifanya mipango akamweka bwana Aslay pale.
Yes, bane, kama unavyojua Watanzania wengi ukiwapa picha tu caption wanamaliza moja kwa moja.
Wanamaliza.
Aslay ni mmoja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana, na kitu ambacho kimewashtua watu wengi ni Aslay kutokuonekana kwenye video. Hilo mimi sina doubt nalo kwa sababu nimejaribu kuangalia interview zako za nyuma umezungumza nini, nimegundua tatizo la kwa nini Aslay hajashiriki kwenye video, lakini tatizo liko moja tu. Ina maana nimefuatilia kwenye ukurasa wa Aslay hajaposti ngoma yako. Bado. Moja, hajui kama umeachia video. Ya pili, anavimba. Ya tatu, au Aslay hakulizika kufanya na hakulizika kuingiza chorus kwenye nyimbo yako, alifanya labda kama kulazimishwa na Zest.
Hilo la kwanza kwamba ajui kama nimeachia video sio kweli.
Hajui kama umeachia video.
Mimi na hakika hizi habari ziko mpaka Ikulu, yani wanajua yani kwamba kuna jiwe sasa hivi hatari, hiyo naikataa, sio kweli. La pili kwamba anavimba na pia nalikataa, sio kweli, kwa sababu ni mtoto ambaye ni mdogo, ni dogo ambaye nishakutana naye mara kadhaa, ana heshima. Mimi naamini zaidi katika dharura, kwa sababu walituambia wana dharura, tulivyowatafuta tukawaeleza kwamba tunashoot siku fulani, wakasema poa. Niliongea mimi na meneja, kiukweli sikuongea na Aslay. Akasema fresh, kwa sababu Aslay kipindi hicho hakuwa na yani kitu kama hakuwa na simu au kama amebadilisha namba au kitu kama hicho, kwa sababu alikuwa hapatikani kwenye namba yake. Kwa hiyo mimi nikaongea na meneja akaniambia bana fresh, tutashoot. Basi ikafika siku hawajatokea, wakawa na dharura. Tukapanga siku nyingine hawakutokea pia, kwa hiyo kulikuwa na dharura. Kwa hiyo yani mimi nadhani ni hiyo dharura ndio imesababisha.
Dharura.
Yeah, so
Wakati una upload video yako YouTube, ulimtumia some of the clip ambazo zimesambaa sana Instagram, ulimtumia Aslay kwamba bana mdogo wangu wewe, nimeachia bwana.
yeah. Uweze mimi nakwambiaje, mimi nilibroadcast, yani hadi mawaziri ambao wako kwenye simu yangu wamepata. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yani kila mtu kapata. Yeah.
Kwa Aslay kutokuposti ni nini yani?
Kwanza sijui kama Aslay, sijaangalia kama kwa Aslay ili deliver hiyo message, kwa sababu nili broadcast kwenye namba kama 1000 hivi na kitu ambazo ziko za WhatsApp ambazo ziko kwenye simu yangu. Kwa hiyo siwezi kupita kwa mtu mmoja mmoja kuangalia hivi ilifika, au labda pengine hajafungua data, au pengine labda hiyo namba haitumii tena. Kwa hiyo kiukweli nisiwe mwongo, sijaangalia kama ili deliver message hiyo ya broadcast, kwa sababu kuna zingine zina fail sometime unapo broadcast. Yeah.
Unahisi kwa nini hajaposti? Yaani mimi bado niko hapo, yaani
Kuto kuposti sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini, lakini wako waheshimiwa wameposti. Kwa hiyo ukito kuposti sometimes sio kwamba labda ameona, na sijui kama labda au labda hayuko Instagram kwa huu muda, huwezi jua, kwa sababu mimi sijaingia kwenye Instagram yake kuona kama labda ameposti vitu vingine au la. Kwa hiyo siwezi msemea, lakini hata hivyo mi bado nasimama kwenye msimamo wangu kwamba yani kwa ile zawadi alonipa na ile heshima alonipa na ile ya kile kiitikio kile. Yani mimi unajua mtu akinisaidia mara moja mimi nafurahi, yani sitaki kumsumbua sana au nini. Yani tayari ashanisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naona alichokifanya ni kikubwa zaidi ya kile ambacho angeweza kunisaidia tena.
Kala tumalizie.
Yeah.
Ni producer gani ambaye sasa hivi unatamani kufanya naye kazi?
Zesti. Da, Zesti namtamani sana. Yaani kila siku namtamani, yani sichoki kwa sababu wewe angalia magoma yote mawili yalivyo. Ili Amerika ukisikia ni tofauti kabisa, ukisikia hii hapa Nisamee ni tofauti kabisa, afu ni producer mmoja. Afu bwana mdogo fulani hivi, afu anaga mbwembwe, ana mambo mengi. Kwa hiyo natamani sana kupiga naye goma jingine.
Kuna kitu kimoja watu hawakukielewa sana na walikuwa na maswali mengi mengi mengi. Wakati uko makaburini kulikuwa na msalaba hivi mmoja mweupe, kuna maandishi pia, lakini nyuma yako alikuwepo mtu.
Kuna
Kwa mimi tafsiri yangu sijawahi kufuatilia kwa mtu mwingine kwamba tafsiri yake ni nini. Mimi tafsiri yangu ilikuwa kama yule ni shetani, mzuka fulani, yule alikuwepo pale kwa sababu gani?
Au mzuka fulani. Kwanza wakati naandika script nilijaribu kufikiri kwamba okay, tunataka kuleta taswira ya kwamba ni makaburini, tunataka kuleta taswira ya kuogofya, yani kutisha. Mtu aogope, apate ile hisia kwamba da bwana mwana sasa anaongea na kaburi. Tunaweka nini kingine? Unajua lazima kuwe na kitu cha nyongeza. Unajua hata kama kuna pilau, kukiwa na kachumbari inanoga zaidi. So ile ni katika harakati za kufikiri tu niongeze nini katika script yangu, ndio nikaona kwamba tuongeze kama kuna jitu limefufuka tu pale makaburini, lenyewe linakuwa linakatiza, linaenda linarudi, au limekaa linakuchora hivyo, lakini wewe ulioni. Yaani design kama mimi silioni. Yaani kwa ni muujiza fulani hivi. So yeah, tukatengeneza na yule huwezi amini yule ni Zesti. Yaani katika vitu ambavyo huwezi kuamini.
Na baada ya ngoma kukamilika, video wa kwanza kumtumia au wa kwanza kumwambia bana bro, nifanye hichi na hichi na hichi, akiwepo nani?
Wa kwanza kumuonyesha video yangu alikuwa mama yangu mzazi. Ukiachilia pale studio ni mama yangu mzazi, wa pili alikuwa mtoto wangu. Hao ndo watu ambao niliwapelekea special kabisa kwamba angalia, angalia kile nimefanya. Mtoto wangu alipata shida sana wakati anaangalia video zote mbili, kwa sababu amenizoea ananiona kwenye video. Nakumbuka na miaka 3 tu. Anamjua baba akimwona kwenye chupa. Lakini sasa hapa anamwangalia baba. Kwa hiyo akawa ananiangalia, tulikuwa kwenye gari wakati anaitazama. Akawa anaiangalia ile video hapo ananicheki hivi. Yaani kama alipagawa kabisa mtoto wangu, hiki kitu gani? Na nikawa namuuliza sasa yule nani? Kwa sababu kwa kawaida huwa namuulizaga yule nani, anasema huyu baba. Kama nimekaa tu na muonekano wangu ule wa kawaida. Kwa ile mionekano ile ilimchanganya sana. Na kiukweli hakuwa na furaha kabisa mpaka tunamaliza kuangalia, yani hakuwa na furaha kabisa. Yaani kama ananiangalia na anisikitikia hivi, anajiuliza kama nilipatwa na nini? Alafu imekuwaje mbona akiniangalia sasa hivi niko sawa? Yaani kwa hiyo ilimchanganya kidogo. So yeah, nayo ilinipa nani fulani hivi kujua kwamba mtoto wangu kumbe anajua babake yukoje, lakini hapa kidogo ilimchanganya kwa kweli.
Hakulia labda pengine.
Hakulia ni kile ile alikuwa kama anawaza vitu vingi kwa wakati mmoja.
Eji yake labda pengine.
Miaka 3 na miezi kadhaa tu, yani kama miezi 3 hivi.
Bana, hii ni Juma Online TV. Mimi naitwa Kendi kabisa, King of the Voice Magic Attraction. Nilikuwa na Kala Jeremiah kupitia Kijiwe Nongwa ya Juma Online TV.